Misukule hawa, kwa nini kuna wengine tunasikia amerudi, sijui mtu aliyekuwa amekufa zamani, sijui ameonekana na vitu kama hivyo, inakuwaje hapo?
Inakuwa ni hivi, yani inakuwa kwamba ni hivi, kuna dawa ambayo ukichanjwa unachanjwa umekaa kwenye moto, moto unawaka, inachanganywa na maji ya mti. Sasa hiyo dawa unapochanjwa, hata kama mchawi akikuchukua kimazingara, aweze akakubadilisha, aweze akakukata ulimi, wala aweze akageuza mikono yako, kwa sababu msukule analia huku, alii huku, hii mikono inageuzwa huu unakuja huku. Kwa hiyo unapokuwa na ile kinga, kwa hiyo mchawi lazima akurudishe tu.
Hawezi okay.
Lazima akurudishe.
Na sawa. Na sasa kwa mfano kwenye shughuli hizi za ushirikina hizi, wachawi hawa unasema wanapana ungo, wewe ulishawahi kukutana na changamoto gani unapokuwa unaenda labda kwenye shughuli zako, ulipokuwa unaenda kwenye shughuli zako, labda unapoenda kwa Wakristo, ulikuwa unakutana labda kanisani, labda wapi, ulikuwa unakutana na changamoto gani?
Changamoto ipo, ila kwa Wakristo wenye imani ipo. Kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa wawili, tulienda kwa mchungaji kufuata mtoto wake kama kitoweo. Lakini tulipofika pale kuna upinda ambao ulizunguka ile nyumba, upinde.
Upinde.
Ila kwa kuwa mchawi hataki kushindwa, rafiki yangu nilimsihi kwamba usiende huko, ila baadaye rafiki yangu aliingiamo. Alipoingia tu mule tu kwenye ndani tu mule, tulishtukia amerushwa umbali kama watu watatu, na akawa amevunjika mgongo. Na nikaamua kumchukua, ilikuwa kama ni saa 8 usiku, nikaamua kumchukua nikampeleka paka tulipokuwa tunakaa kwenye chumba changu. Baadaye mauti ilimkuta. Nikaamua kumweka kwenye fisi na kumpeleka kwenda kumuhifadhi kando kando ya ziwa. Na ndipo nilipomweka hapo paka wa leo mauti aliishia hapo hapo.
Ndio. Kwa mfano sasa kuna huwa tunakuwa tunaomba makanisani. Umesema ni Wakristo wenye imani peke yake ndio wanaweza wakawa na changamoto mnapokuwa mnafanya mambo yenu. Tofauti na hilo la kwenda kwa mchungaji kuchukua mwanaye, mkakuta upinde, rafiki yako akawa ameanguka amefariki, ukampeleka ziwani. Wewe binafsi ulishawahi kukutana na nini kingine wewe mwenyewe?
Mimi binafsi nishakutana na changamoto mpaka sasa, yani mpaka muda huu ambao tunaongea huu. Nipigwa kama radi kwenye mgongo, ambao mgongo kuinama kwangu ilikuwa ni shida sana, mpaka nimepata sana maombezi makali sana. Kwa sababu nilikuwa kwenye ungo na naelekea kwenda kufuata viungo vya binadamu ili nipate riziki yangu ambayo ilikuwa inaniweka mjini. Nilipita karibu na kanisa la AIC, lakini baadaye niliona kama miale mingi, upinde mingi sana, ambayo mmoja nilitaka nipite, lakini mmoja ulinipiga kwenye kiuno, nikaamua kurudi nilipotoka. Lakini licha ya kurudi tayari nilikuwa na majeraha makali sana.
Ulikuwa unaenda kufuata viungo vya binadamu kwamba kwa ajili ya maisha kila siku upate fedha, ulikuwa unaweza kwa waganga. Vinatumika kufanyaje?
Nilikuwa nafuata viungo vya binadamu. Yule mtu ambaye mnazika, mimi nilikuwa naenda saa 6 saa 7 nafukua yule mtu na katakata ile mikono na miguu na ikaanga. Hiyo mafuta ya binadamu, nimesema eti mafuta yapo aina mbili, yapo ya binadamu, yapo ya msukule. Ya binadamu haya yenyewe hayaongei, ya binadamu yenyewe wanatumia mpaka wachungaji wengine ili kujipaka mvuto wa kupata watumishi wa kupata waumini wengi kanisani. Kwa hiyo mafuta ya binadamu haya yanatumika paka kwenye biashara samba, ili mwili wako wewe, mafuta yale ambayo unajipaka mwili wako unang'aa kwa kila mtu. Yaani ni mvuto pia. Kwa sababu ni mvuto kwa sababu gani? Kwa sababu binadamu akifa lazima watu watakuja, kila mtu amshuhudie. Kwa hiyo mafuta ya binadamu yanatumika kwenye biashara, Inatumika kwa waganga, mpaka kwa wachungaji ambao hawana imani.
Sasa wewe sasa hivi unaishije? Yani mpaka kabla hujaokoka uko hapa Nyamikoma, ulikuwa unaishi wapi? Shughuli zako zilikuwa ni nini? Na ulikuwa unatumiaje pia nguvu zako kwenye shughuli zako?
Shughuli zangu kubwa sana toka mimi nimekuja hapa Nyamikoma 2021, ila baadhi ya watu walikuwa wananiona mara chache sana. Muda mwingi tu nilikuwa nakaa tu kwenye chumba, ila usiku kazi yangu kubwa ilikuwa ni kufuatilia kaburi ambayo mtu amezikwa, hajamaliza hata siku tatu, nafukua ile mwili wake nakata viungo. Na kama hata labda siku ambazo maiti watu hakuna watu wengi sana, nilikuwa naingia paka mochwari. Kwenda pale mochwari nilikuwa naenda kama labda ni magogo mawili, nabadilisha ile miili, nachukua ile miili na natoa viungo mpaka na sehemu ya asili ili kwenda kupata riziki yangu.
Okay. Na sasa nini kilikufanya kimekufanya ubadilisha haya maisha mpaka sasa hivi umeamua kuacha? Na hawa wachawi wengine hawakusumbui?
Baada ya kuacha maisha pia nilikuwa na wenzangu wengi sana hapa Nyamikoma. Siku hiyo nilipokuja mimi hapa kanisani nilikuja kwa nia ya kuiba sadaka.
Ulikuja kwa nia kuiba sadaka hapa kanisa la AICT Nyamikoma.
Sadaka. AICT Nyamikoma. Lakini baadaye kuna miala ambayo ilifikia hatua kifua changu nilipigwa kidogo, baadaye niliingia kule kanisani kwa njia kama binadamu, lakini kuna nguvu ambayo ilinisukuma sana. Baada ya watoto nikuta pale wanaimba pale pale hivi kidogo wimbo kidogo pale watoto, ule wimbo ulinigusa sana. Baadaye kifua changu kilibana ghafla na nikaamua kupisha mle kanisani.
Waliimba watoto, kwaya ile ya watoto, ukaona kifua kinakubana, ukatoka nje.
Watoto. Ndio. Ndio kabisa katoka nje. Nikatoka nje tena kwa sababu sisi hatutaki tena kushindwa, nikaenda tena nikajipanga tena nikaja tena kwa umbo lingine bila kuonekana. Lakini hata kanisa tu lenyewe tu kulisogelea hata hatua 15 nilishindwa. Niliona miale mikali sana, upinde mingi inaniandama mimi, nikaamua kurudi na kwenda kuwa kwenye hali yangu kama sivyo ambako unaniona hivi.
Ndio.
Nikaamua kuwatafuta wachungaji kwa sababu mimi nafahamu mtu mwenye imani. Nilikuta wachungaji wanateremka chini huko kwenye barabara, nikaomba samani nikihisi kwamba pengine wamejua kwamba mimi ni mchawi, wanaweza wakaniombea. Nikaomba samani kwamba mchungaji, mimi sikuja kwa shari, mimi tu nia yangu nataka tu mnisaidie na maongezi na nyie. Baadaye ndipo walipo nikubalia, nikaenda kusema eti mimi nilikuwa ni mchawi, niko tayari kutoa vitu vyangu vyote ambavyo nilikuwa navyo mupige moto, nimekubali kuokoka. Kwa sababu maisha yangu nilikuwa nimeenda Gamboshi nikatoa sadaka, nikatoa nguvu za kiume, nikapewa miaka 8 tu ya kuishi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa nilipo na miaka 2 tu ya kuishi mbele.
Miaka miwili tu imebaki.
Miwili tu.
I say. Na sasa kwa mfano unapotembea hivi, mtu akiwa ni mchawi sasa, kabla ya hapo unaweza kuwa unawaona wachawi wengine. Na ukienda kwenye makanisa huwa unawaona pia?
Paka kanisani ambako mimi nimeokoka humu kanisani kuna baadhi pia kuna wenzangu
Kuna wengine wamo.
wamo mpaka wananisi kwamba nisitoe siri ya uchawi, la sivyo mauti yangu itanifika.
Sasa kuna faida gani ya uchawi? Yaani kuna faida ipi? Kwa nini watu wanapenda uchawi? Kuna faida gani? Tunaona wachawi, ukiambiwa yule pale ni mchawi unaona na maisha tu magumu. Kuna faida gani hasa kwenye uchawi?
Faida ya uchawi, sisi wachawi kwa faida yake imo, ila sasa kama vile haimo, kwa sababu sisi hatulipwi kwa mwezi. Faida yako wewe ni jinsi gani kwamba eti utakuwa umeua watu au utakuwa na misukule mingapi. Kwa hiyo wale misukule ukifisha kama ni 6, ukiwauza kila msukule anauzwa 400,000 mpaka 350,000 kulingana na kwamba yeye amejaeje. Kwa hiyo faida yake kubwa sana, faida yake kubwa yani sisi hatutaki kusumbuliwa na mtu. Mtu akinisumbua na haki ya kumaliza muda wote ambao mimi najisikia, na mimi pia na haki ya kufanya lolote ile kwa binadamu, hata kumtoa chini mimi nikalala na mke wake. Ndio ilikuwa hii ndio faida kubwa sana kwa wachawi.
Okay.
Na kwamba unaweza kummaliza mtu muda wowote, ndio faida hiyo. Lakini msukule pia unaweza kumuuza gharama kubwa. Unazungumzia sasa maisha ya hao wachawi na wafahamu. Kuna wachawi kabisa wana maendeleo kwamba wamejenga, wana maisha mazuri na nini. Kwa sababu umetusimulia hapo bibi kipindi hicho mnaishi, wazazi walifariki, lakini muda mwingine unaona waganga labda hawa wana vijumba tu vya ajabu, na wachawi wengine unakuta wana maisha magumu. Hapa ikoje?
Kwa sababu mchawi
Na kwa nini wachawi hawaibi hela? Yaani hawezi akaenda benki au kwa mtu, kwa tajiri akachukua hela.
kwa sababu mchawi akiingia ndani au benki akichukua zile pesa hawezi akapotea mule ndani, ila labda paka aende kwa dawa ya nyagendo ndio anaweza akachukua hiyo pesa.
Dawa ya Nyagindu ndio dawa gani?
Nyagendo Dawa ya nyagendo
Ndio chuma ulete?
hiyo chuma ulete ndio hiyo, lakini yenyewe unaingia ndani hata kama mlango umefungwa unaingilia kupitia mgongo, mlango wenyewe tu unafunguka. Hiyo ndio dawa ya nyagendo. Lakini ile dawa ya kupotea tu umeingia ndani kama vile mchawi, hauwezi ukatoka na hela, kwa sababu hela haipiti kwenye ukuta.
Hela haipiti kwenye ukuta.
Kwa hiyo ukichukua pesa utakuwa unapotea, unabaki tena huko pale pale tu.
Ndio. Kwa hiyo mtu mwenye imani kabisa huwa mnamuona kama ana upinde hivi.
Mtu mwenye imani kabisa, sio kwamba anayeomba tu kwamba eti Mungu nibariki, ila paka imani kutoka moyoni, popote pale we mchana anatembea ana upinde unamzunguka.
Sasa ili tuwashinde wachawi, kwa sababu ni watu vitu ambavyo hatuvioni, unamwambia nini Mkristo anayekutazama leo ili ashinde nguvu za wachawi? Afanyeje? Aweje labda?
Mimi tu Mkristo ambaye anatazama muda huu, sababu mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa wachawi mkuu, ni mimi ndio nilikuwa namfuata chifu wa Gambosh. Naomba tu Wakristo wawe na imani kutoka ndani ya moyo, imani kabisa, ila wasiwe kwamba kwa wachawi wapo kanisani wamo, hapo tayari wanamruhusu mchawi kumharibia maisha yake. Kwa hiyo naomba sana Wakristo, imani ndio kinga ya mchawi tu.
Ndio.
Mchawi akingwi na panga, mchawi akingwi na mlinzi. Kwa hiyo mchawi kinga yake ni imani tu yatosha.
Imani tu peke yake.
Imani tu.
Naam. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni tafsiri hiyo ya imani kutoka kwenye Biblia. Unapokuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, lakini bayana ya yasiyoonekana. Tunaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama. Wewe mwenyewe umesikiliza jinsi ambavyo Paulo kwa sasa alivyokuwa katika chama hicho na alivyokuwa akiweza kuingia ndani, anaua watu, anakula mpaka nyama za watu ikiwemo watoto. Lakini kuanzia sasa ameamua kuokoka na kumpa Yesu maisha yake.